Naibu Rais William Ruto ametetea siasa zake za hasla na mtindo wa kuinua uchumi kutoka chini kwenda juu.
Na Ruto akiwa kaunti ya Nyandarua ametumia fursa hiyo kupigia debe azma yake ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu ujao.
Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Siasa za hasla zilinoga katika wadi ya Rurii, kaunti ya Nyandarua, katika hafla ya shukran ya mwakilishi wadi aliyechaguliwa hivi majuzi kupitia chama cha UDA. Naibu Rais William Ruto akifika hapa na kucheza ngoma ya wilbaro pamoja na kueleza jinsi atakavyofufua uchumi kuanzia mama mboga.
Mimi nataka niwaambie, muache kukwama kuangalia wheelbarrow. Nyuma ya wheelbarrow kuna economic model inaitwa bottom up, ambayo itawezesha mwananchi mwenye hana kazi apate kazi.
Ametuambia bottom up itaangazia mambo ya potatoes ambayo ndio kitu ambayo sisi tunalima hapa.
Aidha, naibu rais ameendelea kushutumu vikali maridhiano ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, akidai kuwa maafikiano hayo yalihujumu ajenda ya Jubilee.
Tangu mambo ya NASA iingie kwa serikali yetu, chama ya Jubilee imesambaratika.
Utapata wageni wengi sana. Mimi nataka mgeni akikuja hapa Nyandarua, mwambie ashike ile kitu ama kazi amefanya hapa Nyandarua. Wewe ukikuja utuoneshe barabara.
Wabunge walioandamana na Ruto wakiapa kutikisa wavu wa kisiasa wa kufunga bao la hasla mwaka ujao.
Hii mambo ni kujipanga, my friend. Hii mambo ni kujipanga, my friend. Kama hawajajipanga, hawajui candidate wao, hawajui chama yao, hawajui ni nani wanasimamisha. Sisi tuko na wheelbarrow.
Wakati huu hustlers wameamua hawataki ukabila. Tunashikana, uwe Mkisii, uwe Mkikuyu, uwe Mkalenjin, uwe kutoka Coast, sisi tunashikana pamoja.
Na wawache kusumbua sisi na mambo. Wheelbarrow inamaanisha bottom up approach. Tunataka kazi ni kazi.
Chama cha UDA kimejizolea sifa kwa kushinda viti zaidi ya 5 vya uwakilishi wadi katika chaguzi ndogo zilizopita. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.